Mungu wa mbinguni utaenda kutusamehe tunapoenda kutumia damu iliyomwagika pale msalabani pamoja na mkate, ikawe kielelezo katika maisha yetu na kukutangaza wewe. Baba Mungu wa mbinguni, kila mmoja ambaye ataenda kushiriki tendo hili uwe pamoja naye. Lakini tunachoendelea kukulilia, Baba Mungu wa mbinguni, tuepushe na yule mwovu, maana kila wakati anatushawishi mambo mabaya. Tunapoenda kutumia mkate huu pamoja na damu iliyomwagika pale msalabani, Mungu ukawe pamoja nasi. Ni kwa Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Basi naomba tukae ili kusudi.
Ninaomba sasa kanisa la Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ibada ya ushirika kwa damu yako Yesu na kwa mwili wako ambao ni mkate kama ishara, Baba, tunashinda. Ikiwa malaika walimshinda shetani kupitia damu yako na ushuhuda wao, na sasa kanisa wote tulioshiriki, utubariki kupitia damu yako, utulinde, tushinde majaribu, tushinde matatizo yote, tushinde changamoto zote. Ninawaombea na watumishi wako Bwana ambao hawajashiriki meza ya Bwana, ni watakatifu wako Bwana, wasaidie, walinde, watie nguvu. Tunapenda siku moja tukashiriki pamoja katika ibada hiyo wote, na hata mbinguni Baba tunashiriki. Sante kwa ajili ya waimba sifa walivyotuongoza kwa utukufu wa jina lako Baba, endelea kuwabariki kwa utukufu wa jina lako na neema yako. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amina.
Kanisa tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Esmo, niombe asimame tu hapo alipo, halafu nitatoa maelezo kwa kuwa alinipatia. Sala Onesimo, unaweza ukapunga mkono. Sante. Huyu binti ndiye aliyetoa vitu hivi baada ya kwenda Rwanda, akavutiwa alivyoviona, vimetoka mbali pia, alivyosema amevigharimia kama 60,000 na kitu kwa kutumia dola. Kwa hiyo Mungu ambariki sana. Lengo lake kwamba ametoa ili vitumike madhabahuni pa Bwana. Matoleo yetu tunakuwa tunatumia hivi sawa sawa, watumishi wa Mungu. Basi tumpe Bwana makofi na vigeregere. Vitu vingine, kuna viti hapa, hivi viti viko 100. Sasa aliyekitoa alisema mtumishi, hakuna haja ya kujulikana. Sawa sawa. Kwa hiyo ninamwakilisha yeye. Mungu anafanyaje? Anamfahamu na mimi ninamfahamu. Sasa yeye siku moja alinipigia akasema, mchungaji, pokea, kuna viti hapo. Nilivyomuuliza vya nini, akasema hivi viti ametoa kwa ajili ya kanisa, ili kusudi kwenye darasa letu lililojengwa kule vikae viti ambavyo ni vipya vizuri, wanapokaa watoto wakalie pazuri, tunapokuwa labda na kikao fulani tukae pazuri, tunapokuwa na jambo lolote vile, na kwa shughuli zingine za kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Vimegharimu 1,400,000 hivi viti 100, na usafiri wa kuvileta hapa kwa bajaji 15,000. Kwa hiyo jumla 1,415,000. Tumpe utukufu Bwana. Sasa maelezo yake ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa yule aliyetoa. Hivi viti hivi right blue hizi viko 50, vyenyewe vitatumika kwenye kanisa letu hapa Amani NYABULOGOYA. Hivi viti 50 hizi sijui ni orange, vyenyewe vitaenda kwenye local church ya Sayuni, navyo viko 50. Kwa hiyo Bwana wabariki wote mliotoa. Niseme neno moja, vitu vinapotolewa kwa ajili ya sadaka madhabahuni kwa Bwana na tunaviweka wakfu, kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza, tuviheshimu, maana vimewekwa wakfu. Ukivitumia ovyo ovyo utapata shida, utapata changamoto. Ni mali ya Bwana. Jambo la pili, tuvitunze kwa sababu ni mali ya Bwana. Kila Mkristo ajue ya kwamba hii ni mali ya nani? Ya Bwana. Popote pale ukikikuta kinazagaazagaa, basi kirudishe mahala pake. Ninaomba sasa tusimame, halafu na mimi nitakwenda kuomba kubariki vitu vyote hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa watumishi wako uliwafunulia neema hii ya kukutolea wewe, wengine tumewafahamu kwa majina yao na wengine Baba hatujawafahamu kwa majina yao, lakini wewe Mungu unawajua wote. Ninawaweka mikononi mwako ukawabariki kwa sababu ya kutoa vitu hivi na mali hizi Baba, kwa jina lako Yesu. Na sasa ninaviweka mikononi mwako viti hivi vitakapokuwa vikitumika kwa ajili ya watumishi wako wakikaa, Kwa jina lako Yesu Kristo wakaweze kukaa kwa utulivu. Tunavibariki vikalete baraka. Watumishi wako watakaa kwa ajili ya kusikia neno, watakaa kwa ajili ya kufundishwa, watakaa kwa ajili ya kujadili mambo ya kanisa. Kila jambo ambalo Bwana vitatumika vikalete utukufu kwako, e Bwana. Na ninaomba baraka kwa ajili ya yeye aliyevitoa, maana amefikiria na kuwaza kwa ajili ya kufanya kazi hii, na wewe umeahidi baraka, na hivyo ukambariki sawasawa na mapenzi yako.